Now, activists have taken to the streets in Nairobi to protest the 2 billion Lamu and Kitui coal extraction projects. The activists say setting up a 981 megawatt coal plant in Kenya contravenes the resolutions of the 2015 Paris Agreement aiming to reduce carbon emissions globally, to which Kenya is a signatory. A report by the American Institute of Energy Economics and Financial Analysis also alleges that Kenya will fall into a 900 billion shilling debt trap.
Mohamed Mbwana ni vice chairman wa Save Lamu, ambao ndio tulosimama na ndugu zetu wa Kenya kuli kusimama kidete kuweza kupinga mradi huu ule wenye kuleta maafa nchini.
Kama saa hii tunaongea, wenzetu wanatolewa nchi zetu kutoka Mui kupelekwa Kanyonyo, manake yako. Tunauliza kama itawezekana, tuna congratulate mheshimiwa wetu Gideon Mulyungi sababu ya kulazimisha koo isichimbwe area yetu. Tunaomba gavana wetu aliita watu akasomeshe kuhusu mambo ya koo, vile utahamishwa na vile ile area utapelekwa, manake koo pale kuchimbuliwa itakuwa mita kubwa, watu waondoke karibu waende.